Swahili Speaking Practice with a Story. Today's story is an interesting one. It is a real life story about me. Long time ago, when I was between 7 or 8 years old, I was lost and found. Wakati nikikumbuka hadithi au simulizi hii, hadithi au simulizi hii, nawahurumia wazazi wangu, nawahurumia wazazi wangu, kwa sababu hii siku walihuzunika sana, walihuzunika sana. Ilikuwa jioni, ilikuwa jioni walipoanza kunitafuta, walipoanza kunitafuta. Sikuonekana popote. Wakati nikikumbuka hadithi au simulizi hii, nawahurumia wazazi wangu, kwa sababu hii siku walihuzunika sana. Ilikuwa jioni walipoanza kunitafuta, sikuonekana popote. Kupotea kwangu kuliwashtua wengi, kuliwashtua wengi. Watu walifikiri nimeibwa, watu walifikiri nimeibwa. Baadhi walifikiri nimepotea, baadhi walifikiri nimepotea au nimepata ajali mahali, au nimepata ajali mahali. Haikuwa kawaida, haikuwa kawaida kwa mimi kutoonekana, kwa mimi kutoonekana kwa muda mrefu, kwa muda mrefu, kwani nilikuwa mtoto mtulivu na mkimya, kwani nilikuwa mtoto mtulivu na mkimya. Kupotea kwangu kuliwashtua wengi. Watu walifikiri nimeibwa. Baadhi walifikiri nimepotea au nimepata ajali mahali. Haikuwa kawaida kwa mimi kutoonekana kwa muda mrefu, kwani nilikuwa mtoto mtulivu na mkimya. Nilikuwa nacheza nje. Nilikuwa nacheza nje mara chache sana. Mara chache sana. Hiyo siku niliachwa na bibi yangu. Hiyo siku niliachwa na bibi yangu nyumbani kwake. Hiyo siku niliachwa na bibi yangu nyumbani kwake. Nilikaa pale hadi saa 10 hivi, saa 10 hivi, kisha nikatoka nje. Kisha nikatoka nje ya nyumba, nje ya nyumba. Nikaona watoto wanacheza. Nikaona watoto wanacheza. Wakaniita, wakaniita, nikaenda, nikaenda. Nilikuwa nacheza nje mara chache sana. Hiyo siku niliachwa na bibi yangu nyumbani kwake. Nilikaa pale hadi saa 10 hivi, kisha nikatoka nje ya nyumba. Nikaona watoto wanacheza. Wakaniita, nikaenda. Tukaanza kucheza pamoja. Tukaanza kucheza pamoja. Nilifurahia mchezo na kucheza nao. Nilifurahia mchezo na kucheza nao. Walikuwa ni majirani wapya. Walikuwa ni majirani wapya. Baada ya muda, baada ya muda, waliitwa nyumbani. Waliitwa nyumbani. Wakanichukua. Wakanichukua nyumbani kwao. Nyumbani kwao, tukaendelea kucheza. Tukaendelea kucheza. Giza lilipoanza kuingia, giza lilipoanza kuingia, nikawaaga, wakaniambia. Nikawaaga, wakaniambia, subiri ule chakula. Subiri Ule chakula. Tukaanza kucheza pamoja, nilifurahia mchezo na kucheza nao. Walikuwa ni majirani wapya. Baada ya muda waliitwa nyumbani, wakanichukua nyumbani kwao tukaendelea kucheza. Giza lilipoanza kuingia nikawaaga. Wakaniambia subiri ule chakula. Nikakumbuka, nikakumbuka siruhusiwi kula, siruhusiwi kula kwa watu, kwa watu. Lakini nikajisemea, lakini nikajisemea, acha nisubiri chakula, acha nisubiri chakula, nyumbani hawatajua, nyumbani hawatajua, nimekula, nimekula. Sitasema, sitasema. Moyoni mwangu, moyoni mwangu nilisema, nilisema, nikimaliza kula tu, nikimaliza kula tu, naondoka, naondoka. Nikakumbuka siruhusiwi kula kwa watu, lakini nikajisemea acha nisubiri chakula, nyumbani hawatajua nimekula, sitasema. Moyoni mwangu nilisema, nikimaliza kula tu naondoka. Chakula kilipokuwa tayari, chakula kilipokuwa tayari, tulikaa kwenye mkeka, tulikaa kwenye mkeka na kuanza kula, na kuanza kula. Chakula kilikuwa kitamu, chakula kilikuwa kitamu. Ilikuwa ugali na mboga za majani, ilikuwa ugali na mboga za majani. Tukiwa katikati ya kula, tukiwa katikati ya kula, nikasikia mlango ukigongwa, nikasikia mlango ukigongwa. Mlango ulipofunguliwa, mlango ulipofunguliwa, niliona watu wengi, niliona watu wengi. Chakula kilipokuwa tayari, tulikaa kwenye mkeka na kuanza kula. Chakula kilikuwa kitamu. Ilikuwa ugali na mboga za majani. Tukiwa katikati ya kula, nikasikia mlango ukigongwa. Mlango ulipofunguliwa, niliona watu wengi. Nilishtuka sana, nilishtuka sana. Kati yao nilimwona bibi yangu, kati yao nilimwona bibi yangu, mjumbe wa nyumba kumi, mjumbe wa nyumba kumi na majirani wengine, na majirani wengine. Nikamsikia bibi yangu akisema, nikamsikia bibi yangu akisema, walikuwa wakinitafuta, walikuwa wakinitafuta kwa saa 3, kwa saa 3, na wametoa taarifa ya kupotea kwa mtoto, na wametoa taarifa ya kupotea kwa mtoto. Nilishtuka sana. Kati yao nilimwona bibi yangu, mjumbe wa nyumba kumi na majirani wengine. Nikamsikia bibi yangu akisema, walikuwa wakinitafuta kwa saa 3 na wametoa taarifa ya kupotea kwa mtoto. Watu wote wale, watu wote wale wakanisindikiza nyumbani, wakanisindikiza nyumbani. Niliogopa kweli kweli, niliogopa kweli kweli, nilijua nitachapwa, nilijua nitachapwa. Nilipofika nyumbani, nilipofika nyumbani, nilimkuta mama yangu akiwa amekaa chini. Nilimkuta mama yangu akiwa amekaa chini. Alikuwa akilia, alikuwa akilia. Kumbe jirani mmoja alikuja. Kumbe jirani mmoja alikuja, akasema aliniona, akasema aliniona. Hivyo ndivyo walivyojua nilipokuwa. Hivyo ndivyo walivyojua nilipokuwa. Watu wote wale wakanisindikiza nyumbani. Niliogopa kweli kweli, nilijua nitachapwa. Nilipofika nyumbani, nilimkuta mama yangu akiwa amekaa chini. Alikuwa akilia. Kumbe Jirani mmoja alikuja akasema aliniona, hivyo ndivyo walivyojua nilipokuwa. Huo ndio mwisho wa simulizi yangu. Kama hujasikiliza na kufanya mazoezi ya kuongea katika hadithi zilizopita, bofya picha zinazoonekana hapa ili usikilize na kujifunza lugha ya Kiswahili. Unaipenda hadithi hii? Kwa nini